Mradi wa uondoaji vikwazo, yani bottleneck removal, katika barabara ya Kelezia Mnekezi. Mradi una thamani ya shilingi milioni 323.6 na unafanywa na mkandarasi anaitwa D4N Company Limited. Na katika utekelezaji wa mradi mkandarasi amefikia ufanisi wa 80%, kwa hiyo yuko katika hatua za mwishoni na anatarajiwa kukabidhi kazi tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2025. Kupendekeza mradi huu uingie kwenye uondoaji wa vikwazo kulingana na changamoto ambazo zilikuwa zinapatikana hapo awali. Watu walikuwa wakipoteza maisha, lakini biashara kati ya kata na wilaya zetu mbili ya Bukombe na Chato ilikuwa inasuasua, kwa sababu hili daraja ni kiunganishi cha wilaya mbili, Chato na Bukombe. Kwa hiyo wananchi baada ya kukamilika mradi huu wataweza kuuza bidhaa zao Chato, wa Chato kuja kuuza Bukombe, na hivyo kukuza kipato cha mtu mmoja mmoja na kukuza uchumi wa nchi yetu.
Mimi nachopongeza serikali imetuletea mradi wa daraja jipya. Tulikuwa na daraja bora lakini ilikuwa sio bora sana kwa muda tunao kwa sasa, lakini tunajitahidi, jitihada za serikali imejenga daraja zuri, lakini muda bado angalau hujafika. Tunajitahidi hata mazao yetu tunapamba, tunaenda kuuzia kata nyingine, lakini wilaya nyingine, wilaya ya Chato, lakini tunaenda kuuzia kule. Shida ni hiyo, mashamba yetu yako huku, lakini changamoto masoko Mnekezi ni changamoto ya bei hata kidogo. Jitihada za serikali tunaomba jitahidi sana kwa hilo swala kumaliza huo muda hata kufikia mwezi wa kuuza pamba. Mimi ndo nilikuwa na hilo.
Naitwa Saidi Buhabi, mkazi wa kijiji cha Ibambilo, kitongoji cha Nyikonga, kata ya Bulega. Kwa mradi wa daraja la Nyikonga ikifanikiwa kuisha, kuna changamoto ambazo kuna mashamba yetu kule, wengine tunavuka kwenda kulima kule mazao ya pamba. Changamoto tunazozipata ilipobomolewa kwa ajili ya mradi wa ujenzi, tulikuwa tunahangaika kuvuka kwa mtumbwi. Lakini sasa kama mradi unavyoendelea, tashukuru serikali ikimaliza huu mradi tutavuka kwa uzuri na kwa usalama. Naona mnada yetu ni kule, tunavuka kutumia hilo daraja, na wanafunzi pia wanaenda kusoma kule, mabonde ya mbuga tunalima kule kule. Lakini si ni wakazi wa kata ya Bulega tunavuka kwenda kulima ng'ambo kule kata ya Iparamasa.